Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Pharco anamkaribisha Al Ahly katika dimba lake la nyumbani la Alexandria huko nchini Misri. Na hapa Pharco wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Al Ahly. Na tukianza golini anasimama Sobi, mbili ni Bakri, tatu ni Gouma, nne ni Abdulaziz, tano ni Sabi, sita ni Sukari, saba ni Enkada, nane ni Hamada, tisa ni Gamal, 10 ni Ibrahim na 11 ni Nagib. Mfumo unaotumia Pharco ni 3412 na wachezaji wa akiba wa Pharco yuko Awad, yuko Muhammad, yuko Hamrun, yuko Osama, yuko Emad, yuko Bahik, yuko Said, yuko Sherif na Geha. Kocha mkuu wa Pharco ni Abdel Atat, na hicho ndicho kikosi cha timu ya Pharco ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Al Ahly. Na upande wa Al Ahly kikosi chake yuko El Shanawi, yuko Hani namba 2, tatu ni Malul, nne ni Rabia, tano ni Abdulmo, sita ni Magdi, saba sita ni Faith, saba ni Magdi, nane ni Al Sulaya, tisa ni Sherif, 10 ni Abdul Kadri na 11 ni Louis Mixon. Mfumo unaotumia Al Ahly ni 4-3-3. Upande wa wachezaji wa akiba yuko Hassan, yuko El Shahat, yuko Diang, yuko Lofi, yuko Wahid, yuko Pens Tau, yuko Mohamed, yuko Faud na Nonser. Kocha mkuu ni Pitso Mosimane. Kumbukwe kuwa ligi kuu nchini Misri katika msimamo huu Al Ahly anashika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 8, akiwa ameshinda michezo 7 na ameweza kutoa sare mchezo mmoja na hajaweza kupoteza mchezo wowote akiwa na alama 22. Na Pharco anashika nafasi ya 7 akiwa amecheza michezo 10, ameshinda michezo 5, hajadraw mchezo, hajatoka sare mchezo wowote ule na amepoteza michezo 5 na ana alama 15. Katika ligi hii ya huko nchini Misri, Ismailia yeye ndiye anaiburuza mkia katika ligi kuu nchini Misri katika msimamo wa ligi hii, na Pyramid yeye ndio anaongoza katika ligi hii akiwa na alama 23. Tutakuletea update nzima ya mechi hii inayoendelea muda huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa nakushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.